Ninakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Semina za chaplainsia zafanyika kuboresha huduma nchini Tanzania. Watu 39 wampokea Yesu kwa ubatizo kambi la huduma wezeshi. Katika habari za kimataifa, waumini nchini Ufaransa washerehekea miaka 10 ya runinga ya Esperance. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya za aswa kuwa na jumbe zenye kugusa jamii. Ninakusalimu mpenzi mtazamaji na karibu katika dakika 30 za habari kwa kina kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Idara ya Chaplainsia Division ya Afrika Mashariki na Kati imefanya mkutano uliowakutanisha machaplain wote kwa Union ya Kusini na Kaskazini mwa Tanzania, ukilenga kuboresha huduma yao hususan katika sehemu za hospitali. Tunaungana na Mbonea Daniel aliyetuandalia taarifa zaidi.
Semina hiyo iliyodumu kwa muda wa siku mbili iliongozwa na mkurugenzi wa Chaplainsia Conference Kuu ya Ulimwengu, Dr. Ivan Omanya, ambaye aliwataka watu wote katika huduma hii kutambua nguvu walionayo na kuwa msaada kwa jamii inayowazunguka.
The reason why I'm here is that we are extending
Sababu ya mimi kuwa hapa Kibaha ni kutoa mafunzo kwa chaplain na wachungaji, na baada ya hapa nitakuwa kule Kisumu nchini Kenya kwa semina nyingine kama hii ili kujenga uwezo katika idara hii wakati wa kutoa huduma. Niseme tu kwamba kwa wote ambao wanatoa huduma katika idara hii watambue nguvu yao na kuwa msaada kwa jamii inayowazunguka kote duniani. Hivyo tunaomba mtuombee ili huduma hii ikawe na mbaraka.
to support the ministry of chaplains throughout the world.
Akizungumza mkurugenzi wa idara hiyo division ya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Dr. Mwaibasa Samuel, amesema katika wakati huu wamefanya kwa utofauti, kwani semina hizo zimefanyika kwa vitendo ikiwa ni pamoja na kutembea mahospitalini.
We are visiting hospitals. We are visiting
Tumetembelea hospitali ili kufanya mazoezi kwa vitendo kwa kile tulichojifunza katika semina hii. Kwa hiyo asubuhi tulikuwa tunaingia katika semina kwa kujifunza, lakini mchana tunaenda kufanya kwa vitendo kwa kutembelea hospitali ili kufanya kile ambacho tumejifunza darasani. Hapa Tanzania semina hii imehusisha union zote mbili, kwa maana sio union ya kaskazini na union ya kusini. Lakini tukitoka hapa tunaelekea kule Kisumu, Kenya, ambapo tutakuwa na watu kutoka katika nchi zingine kama Uganda, Rwanda, Kongo na kule South Sudan.
teams from Burundi and South Sudan.
Baada ya semina hizi, imani yetu kubwa ni kwamba mambo yatabadilika, utendaji wao hautakuwa ule waliozoea. Sasa watatenda wakiwa wamepata ujuzi unaotakiwa ili watende kwa namna ambayo Mungu anavutiwa na inazidi kumletea Mungu utukufu. Ikumbukwe kwamba hata hizo sehemu hizo, kama ni kwenye mashule, kama ni kwenye magereza, kama ni mahospitalini na sehemu zingine kama hizo, Mungu huwa bado ana roho zinazohitaji kujitoa kwake, na hivyo wakiwahudumia vizuri, wanaweza hata wao wakajitoa kwa Yesu Kristo. Tumeona wagonjwa mara zingine wanaobatizwa wakiwa hawawezi hata kutumbukizwa majini, wanasaidiwa na watu kutumbukizwa, lakini wamemchagua Yesu Kristo. Itatokana na huduma wanayopata, ndipo wanapoweza kutoa mioyo yao kwa Yesu. Tumeona watu wa magerezani wakijitoa kwa Yesu, na hivyo kwa ujumla wake yatosha kusema watu wengi watavutwa zaidi kumpenda na kumtii Yesu na kutoa maisha yao kwake.
ikiwa wa machaplain baada ya semina hizi wataenda kuleta tofauti.
Kwa nyakati tofauti, chaplains waliohudhuria semina hizo walieleza namna walivyonufaika na mafunzo hayo.
Tumenufaishwa sana na watoa mada zilizohusu malezi ya vijana, lakini pia semina hii ilielekeza kabisa kabisa katika huduma za mahospitali. Na jambo kubwa ambalo nimelipata kwenye semina hii ni kuhusu namna ambavyo taaluma ya kusikiliza au kwa Kiingereza wanaita listening skill inaweza kuwa ni silaha bora sana katika kufanya kazi ya chaplainsia katika hospitali.
Namshukuru Mungu kwamba hizi semina zimenifaa. Tangu nimeanza kazi hii ya chaplaincy nilikuwa sijawahi kuhudhuria semina, na zimenibariki kwa sababu nimefahamu majukumu yangu ya kufanya. Zimenipa upeo mkubwa hata katika chaplaincy ya aina nyingine. Maana mimi nilikuwa nikididi katika sekta ya elimu, nimefaa kwa ajili ya kazi hata katika mahospitali. Naweza nikafanya kazi kwa watu waliokata tamaa, kutoa ushauri na kuwatembelea watu wa design mbalimbali. Kwa hiyo semina hii imenibariki sana.
Asante sana Mbonea Daniel kwa taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Zaidi ya watu wenye mahitaji maalum 600 kutoka maeneo yote ya kanisa nchini Tanzania wamehudhuria mkutano wa makambi katika shule ya kanisa ya Kongowe Primary, na katika hitimisho la makambi hayo watu 39 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Na sasa tumekuandalia makala fupi itakayokupitisha katika matukio mbalimbali yaliyojiri katika kambi hilo. Karibu katika makala inayoangazia kambi la huduma wezeshi ya Kiadventista kwa mwaka 2024 lililofanyika tarehe 2 hadi 7 mwezi Septemba, likijumuisha zaidi ya wajumbe 600 kutoka Union ya Kusini na Kaskazini.
Ntapaza sauti yangu nikushukuru, nikushukuru Mwokozi wangu, japo dunia ishangae kwa unayonitendea.
Kambi hili limehudumiwa na wakufunzi mbalimbali wakitoa mafunzo ya afya, ujasiriamali, elimu na neno la Mungu. Na hapa mnenaji mkuu kutoka makao makuu ya kanisa ECD ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma wezeshi, Mchungaji Paul Muasia, anaeleza zaidi.
Kwa njia ya pekee tumeshuhudia mkono wa Mungu tangu hii idara ianze mpaka wakati huu. Tunaweza kusema mizizi mizito ya idara hii katika dunia nzima ni kama iko katika division yetu. Na tunashukuru General Conference kwa kuiweka katika kanuni ya kanisa, kwa sababu kuanzia sasa makanisa mengi tayari yameanza kuchagua na tayari wamechagua viongozi wa hii idara katika makanisa yenyewe, katika field level na conference, mpaka majunior yote yana viongozi wa hii idara. Tunasema ni asante sana kwa sababu hii ni mwaka wa makambi katika union nzima, tukiwa tumeanzia katika union za Kenya mbili, East Kenya Union ambao tulikuwa Nakuru na West Kenya Union ambao tulikuwa sehemu za Homa Bay. Tunashukuru mahudhurio ambao tumeshuhudia pale, karibu watu East Kenya karibu watu 400, West Kenya karibu watu 600 na Uganda karibu watu 214. Lakini tunatoa shukurani kwa sababu kwa sasa tunasema Tanzania Union zote mbili ndio zinaongoza kwa idadi kubwa ya wote ambao wamehudhuria. Tunasema asante kwa sababu leo tumekuwa na watu zaidi ya 700 na hapa tumeshuhudia 39 wao wakibatizwa, wengine ambao hawana uwezo wa kuona, wengine ambao hawana uwezo wa kusikia, wengine hata kutembea. Hapa tumeona wakibebwa kuingizwa ndani ya maji. Baadhi yao tangu wazaliwe hawajawahi kusikia mtu ambaye haoni anaweza kubatizwa. Hata mtu ambaye hatembei hawajawahi kusikia hata kuitwa wito na kuambiwa hata ninyi mnahitajika katika ufalme wa Mungu. Niwaambie Yesu haji. Manake alisema watu wote wafikiwe, viziwi wafikiwe, wale ambao wana uwezo wa kusikia wa kuona wafikiwe, wale ambao wana uwezo wa kutembea wafikiwe. Na kwa hivyo ni lazima tuweze kuwaendea na kuwaalika kwenye makanisa wapate injili, waitikie. Alafu wakipata, Yesu alisema nitakuja, basi huenda hiyo ndio imemfanya akawie, kwa sababu tulikuwa hatujawafikia. Kwa sasa tuna furaha manake wamekuja. Tuwache waje makanisani, washiriki pia wajiandae. Kuna wengine ambao wana vikwazo, hawataki kuona vipofu kwa kanisa, hawataki kuona viziwi kwa kanisa, hawataki kuona wenye viti mwendo kwa kanisa. Tuhamasishe hata wao wajue wanahitajika katika ulimwengu, katika ufalme wa Mungu. Na kwa hayo nasema Mungu awabariki, tuwaalike wote, ni wana na binti za Mungu katika ufalme wa Mungu wanahitajika.
Akizungumza kwa niaba ya kanisa kwa union zote mbili, mwenyekiti wa Union ya Kusini Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo amesema ni vema kuendelea kuwatia moyo watu hawa waliopokea Injili kwa njia ya ubatizo, lakini pia ameasa makanisa kuwalea vizuri ili waendelee kudumu katika imani.
Mungu wetu amekuwa mwema sana kwamba ametufanya mashuhuda wa kambi zuri la pekee la watu wenye mahitaji maalum. Kuanzia jana, mwanzoni walikuwa kama 600, lakini jana na leo idadi tumeambiwa wamefika zaidi ya 750. Na kwa hivyo tunamshukuru Mungu, lilikuwa kambi la wenye mahitaji maalum wa Union ya Kaskazini na Union ya Kusini, na wamefurahia kwa kweli, hata walitamani liongezwe juma lingine, lakini basi imebidi iishie hapo. Na kwa hivyo nichukue nafasi kuwashukuru na kuwapongeza sana wale waliokazana kuwaalika, kuwaleta kwenye mkutano kutoka katika majimbo yetu madogo mbalimbali, conferences na field, na kwa kweli Mungu atawabariki. Tunategemea kwamba mwakani tutakuwa na kambi kubwa kuliko la mwaka huu, huenda zaidi ya 1000 Mungu akipenda. Na tunatoa wito kwa washiriki wetu kwamba wasiache hii huduma kana kwamba wanaohusika ni watu maalum. Washiriki wote wanahusika kuwafahamu, kuwatambua wenye mahitaji maalum, na wanaposikia kuna mkutano wao, makambi yao, watie moyo, walipie gharama, wawalete ili nao waje waweze kuwa sehemu ya wanaotayarishwa kwenda mbinguni. Leo tumeshuhudia ubatizo napomalizia wa watu 39 ambao wameingia majini kwa njia ya ubatizo, wengine kwa kubebwa kwa sababu ya ulemavu. Na hivyo nafikiri ya kwamba ama nina haki ya kusema mbinguni leo kutakuwa na furaha kubwa. Ikiwa kuna furaha wanapobatizwa ambao si walemavu, furaha ni kubwa kubwa zaidi wanapobatizwa wenye ulemavu. Bwana asifiwe. Tuendelee kuwaombea, maana wao nao ni wateja kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Mkutano huu wa makambi umekuwa wa mafanikio makubwa na mwitikio wa wajumbe kutoka kusini na kaskazini kama wanavyoeleza wakurugenzi wa union zote mbili.
Uzoefu ambao nimeupata katika mkutano huu, kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, watu wanaketi ndani wanasikiliza umakini, wengi hawakai nje, walikuwa wanasikia mafundisho mwanzo mpaka mwisho. Tumekuwa na program pia za michezo ambayo hatukuwa nayo miaka yote, kila siku kulikuwa na michezo, lakini hata usiku kulikuwa na vipindi vya usiku ambao walikuwa wanafurahia sana. Hakika tumebarikiwa sana mikutano hii.
Tunaiona kama ni fursa kubwa ya kufanya uinjilisti pia. Moja ya azimio tuliloweka ni kufanya kambi la Union mwaka kesho sehemu ya Singida ambayo kikwetu ni katikati ya Union, lakini pia kuwa na sabato maalum ambayo ni sabato ya wageni tutakaowaalika watu wenye mahitaji maalum kuja kwa ajili ya kujumuika nao. Lakini jambo lingine kubwa tuliloazimia ni kuongeza idadi ya wataalamu wa lugha ya alama ili kila kanisa liweze kuwa na mtaalamu wa lugha ya alama, na tutafanya mkakati wa kufanya mafunzo katika sehemu mbalimbali katika union yetu ili kuweza kuongeza Watu wenye ufahamu wa lugha ya alama kufanya kazi iweze kuwa rahisi.
Kumekuwa na ongezeko la wajumbe walioshiriki kambi hili ikiwa ni sehemu ya mafanikio kwa kanisa, hasa katika kutambua uwepo wa huduma hii iliyoanza kwa hapa nchini Tanzania mapema mwaka 2016. Ukuaji huo umepelekea mwaka 2024 mapema kusimikwa kwa mchungaji wa kanisa hili, Mchungaji Rashidi Sufian, ambaye analishukuru kanisa kwa kutambua huduma hii kwa watu wenye mahitaji maalum.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii. Ni watu wengi ambao tumeweza kukutana katika kambi hili la watu wenye mahitaji maalum, ambapo Tanzania nzima tumeweza kukutana hapa kwa lengo zima la kuweza kukutana, kupeana neno la kuweza kufarijiana.
Yote kazi ya mikono yake ameniumba kwa namna ya
Vile vile kwa watu ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, ninaomba makanisa yaweze kutoa ushirikiano katika swala zima la kuwalea, kwa sababu watu hawa
ajabu. Sifa kwako Mungu
bado hawajamfahamu Yesu kwa kiasi, kwa kiwango cha juu zaidi. Ni vyema zaidi tukazidi kuwa nao pamoja na kusaidiana katika kuwafunza katika mambo mengineyo ya ziada.
tapaza sauti nikushukuru, nikushukuru.
Ni vyema tukajitoa katika kushiriki kulea kwa pamoja watu hawa katika ambao wametoka sehemu mbalimbali, kama ambavyo tumeweza kusupport na wao wakaweza kufika hapa, lakini pia utakaporudi basi ninawasihi tukapate kuwa pamoja nao katika swala zima la malezi.
Na katika miisho ya kambi hili, kanisa kwa upande wa Union ya Kusini mwa Tanzania lilitoa msaada wa viti mwendo 9 kwa baadhi ya wajumbe ili kuwasaidia katika kuwafanyia wepesi, na viti hivyo vikakabidhiwa na Bi Naamini Nguve aliyewakilisha serikali katika wizara husika.
Nilizaliwa naona nikifurahia macho yangu, mambo yakabadilika kuwa sioni kabisa.
Mnasemaje? Jina la Bwana litukuzwe sana. Asante mgeni rasmi anazindua na mwenyekiti wetu kwa shangwe kabisa, wanafurahia kupata vitu vinavyowasaidia kuwa na mwendo katika maisha yao.
Yote
Bwana asifiwe.
Mungu wangu uliniumba, elimu, afya, uzima umenipa, jina lako lisifiwe. Elimu, afya, uzima umenipa, jina lako lisifiwe. Ntapaza sauti yangu nikushukuru, nikushukuru Mwokozi wangu, japo dunia ishangae kwa unayoni.
Kwa hakika imekuwa ni juma la pekee kwa kundi hili kama wanavyoeleza hapa shukrani zao.
Ninashukuru sana kwa ajili ya kanisa la Sabato limetukusanya walemavu wote, na tunamshukuru sana Mungu na tumeuona uwepo wao. Na tukisoma katika Luka 17 mstari wa 13 kuendelea mpaka 18 inasema kwamba Bwana Yesu aliwakuta wale wenye ukoma 10 akawaponya, na baada ya kuponywa mmoja tu ndio alirudi kuja kutoa shukrani. Na sisi kama wageni tulioingia katika Sabato tunashukuru sana, na tunashukuru viongozi wote walioandaa hili kongamano kwa ajili ya walemavu wote. Na tunatoa shukrani zetu za dhati kwa yule aliyebeba maono kwa ajili ya kutuona sisi walemavu na kutukusanya mahali pamoja na tukala pamoja, tukashiriki neno pamoja. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Juma hili limekuwa la baraka kwa wajumbe waliohudhuria, likiwapa nafasi ya kipekee ya kukutana, kujifunza, wengine kupata wenzi wa maisha na wengine kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Na kwa kuwa kambi hili lilihusisha watu wa dini zote, zawadi za Biblia na vitabu viligawiwa. Kambi hili linahitimishwa kwa kuchagua viongozi watakaosaidia kuratibu huduma hizi kwa makundi yake ili kurahisisha huduma mbalimbali ndani ya makundi hayo. Na wito unatolewa kuendelea kuwalea wale wote waliompokea Yesu kupitia mafundisho mbalimbali na kuwalea wabatizwa wote waendelee kudumu katika imani, lakini zaidi kwa makanisa kuendelea kutambua huduma hizi zinazotolewa na wakalimani wa lugha za alama pamoja na kundi hili la watu wenye mahitaji maalum.
Ameniumba kwa namna ya ajabu, sifa kwako Mungu wangu. Tapaza sauti yangu nikushukuru, nikushukuru Mwokozi wangu, japo dunia ishangae kwa unayonitendea. Nami ninaingojea siku utakapo kuja Bwana, univike utukufu wako Yesu, jina lako lisifiwe.
Na mtazamaji, kwa hakika ulikuwa ni mkutano wa pekee na ambao umeendelea kuwabariki sana kundi hili maalum. Na sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za muziki na maburudisho pamoja na habari za kimataifa. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Tunaendelea kusonga mbele na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato muungano wa Antili za Kifaransa na Guyana wameadhimisha miaka 10 ya runinga ya Esperance, ikiashiria muongo wa kushiriki tumaini kupitia televisheni ya lugha ya Kifaransa kama sehemu ya mtandao wa Hope Channel International. Tunaungana na Dr. Robin aliyetuandalia taarifa kwa kina.
Day Adventists from the French Antilles and Guiana Union.
Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wa Antili za Kifaransa na muungano wa Guiana pamoja na watu mashuhuri wengine walikusanyika katika kanisa la Mlima Sinai huko Martinique kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 10 ya televisheni ya Esperanza Interamerica ambayo ni sehemu ya Hope Channel Interamerica kwa mwongo mmoja, ambapo kituo hiki kimekuwa kikishiriki ujumbe wa wokovu wa Yesu Kristo.
Claudine Tenitri, director of
Cloud 923 ambaye ndiye mkurugenzi wa televisheni Experience alieleza safari yao akionyesha changamoto, mafanikio, akimshukuru Mungu, washiriki kwa kujitolea kwao na mafanikio yaliyopatikana. Pia alisisitiza uaminifu wa watazamaji ambao huwapa nguvu wafanyakazi katika kituo hicho kuzidi matarajio, na akatoa heshima kwa juhudi za waasisi wa kituo hicho.
C'est Pasteur Max René
It is Pastor Max Rene Laurent,
Huyu ndiye Mchungaji Max Rene Lawrence, rais wa muungano wa Antili za Kifaransa na Guyana wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa miaka 11. Yeye ndiye mwanzilishi wa television Esperance.
Kuongeza hadhira yake. Hivyo tunapaswa kuitangaza zaidi, kuzungumza na kuendelea kuzungumza kuhusu Esperance TV na kufanya uwepo wake ujulikane. Pili, kuwa na uwazi zaidi kwenye runinga ndogo, kuhamia kwenye maeneo yenye nafasi kubwa zaidi na kuhamasisha kanisa ndani ya muungano mzima wa UAG kuunga mkono kazi hii kupitia ushawishi wake pamoja na michango ya kifedha. Excelsior, daima juu, daima mbele. Haya ndiyo matakwa yetu, kauli mbiu zetu kwa vyombo hivi vya habari vinavyohudumia kazi ya Mungu.
During the celebration, Pastor Eddie
Wakati wa sherehe hizo, Mchungaji D. Michael Carpenter, ambaye ndiye mwenyekiti wa Antilles za Kifaransa na Guiana, alisisitiza jinsi kituo hicho kimekuwa njia yenye nguvu ya kugusa maisha katika maeneo kama vile Martinique, Guadeloupe, Guadeloupe, Guiana ya Kifaransa, pamoja na kufikia maeneo mengi yanayozungumza Kifaransa.
Asante sana Dr. Robin kwa habari hiyo, habari ambayo inatupa mwanya wa kutazama habari za muziki na maburudisho. Na hivi sasa tunao waimbaji wa kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Salasala ambao juma hili wanakuja na wimbo wao mpya. Tafadhali ungana nami katika kusikiliza na kubarikiwa na ujumbe uliopo katika wimbo huo.
Anatimiza ahadi zake kwa uaminifu kwa watu wake, ingawa Sara alisubiri sana, baada ya miaka 90 kwa wakati wake Mungu, Sara alimpata mtoto.
Naitwa Werema Kasera, mwalimu ya kwaya Salasala.
Kwa watu wake.
Kabla hujaandika wimbo, omba. Na mara nyingi kwenye kuandika nyimbo unatakiwa uombe, uwe na maombi mengi zaidi, maana unapoomba zaidi kwenye maombi yako kuna nyimbo. Kwa hiyo tunawahimiza waimbaji au watunzi wengine wawe ni watu wa maombi na wawe ni watu wa kusoma sana Biblia, maana nyimbo nyingi tunapata kutoka kwenye Biblia, na unaposoma Biblia unapata content ya kutunga wimbo. Kwa maudhui yale tunakupa namna kumbe wimbo gani ni utungeje ili iende kuwafariji watu wengine.
Shikilie Bwana Yesu, nawe utakuwa heri.
Nikiwaza huyu mtunzi wa huu wimbo, kwa kweli ninawaombea sana walimu wetu, watunzi wa wimbo huu wa Sara. Nahisi kwa kweli waliwaza jambo kubwa sana ambalo maishani mwangu sitoka nilisahau. Kwa hiyo ninachowaza, yani ninachokiona mimi, tukimtumaini Bwana hakika atatupatia kile ambacho tunakihitaji, si kwa nguvu zetu sisi, si kwa akili zetu, lakini tukifikiria kwa ndani ya mioyo yetu tukamwomba Mungu, hakika atatupatia sawa na mapenzi yake.
Hapa duniani kuna dhiki, twapitia mambo magumu, vita vya ndugu kwa ndugu, upendo wa watu wengi kuwa wa mashaka. Simama na Yesu katika safari, baada ya mateso ndugu, kuna nuru ya angaza. Hakika Bwana faraja kwa watu wake. Mkono wa Mungu haupunguki kwa watu wake. Endelea kung'ang'ania, atakusaidia. Sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa na Bwana Yesu. Shikilie Bwana Yesu, nawe utakuwa heri. Mkono wa Mungu haupunguki kwa watu wake.
Naam, hongereni sana waimbaji wa kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Salasala kwa wimbo huu mzuri. Na mtazamaji waweza kutembelea katika kurasa zao za mtandao wa kijamii kupata wimbo huu na nyingine nyingi zenye kukubariki zaidi. Mpaka hapa mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hizi, ninaitwa Spora Mseli Molontalima. Ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na usiku mwema.